Na ninamshukuru Mungu kwamba anatupa nafasi tena kuwepo hapa katika kongamano la 11. Kongamano la ngapi jamani? La 11. Bwana asifiwe sana. Haya ni maono makubwa, sema ni maono makubwa, na ningetamani mtu mmoja leo asubuhi hii leo aiangalie maono haya kwa jicho la tai, kwa jicho la tai. Sema amina kanisa. Mimi napenda vurugu kidogo, kwa hiyo ukiona vurugu utanisaidia sana. Haya ni maono huku sijasikia. Njaa inaanza kuma. Haya ni maono nini? Sema maono makubwa. Sema amina kanisa. Ninazungumza maono makubwa kwa sababu ninajua Mungu alichokisema. Sema amina kanisa. Nina uhakika hapa tuko na watu ambao wamebebwa bebwa tu kwamba twende Iringa. Mnasikia vizuri eh? Yaani amesombwa sombwa kwamba twende wapi? Na inawezekana kuna wengine wako hapa kwa sababu walikuwa na hamu ya kufahamu mji wa Iringa, kwamba sijawahi kufika Iringa, angalau na mimi nikaonyeshe kwamba katikati ya mikoa niliwahi kutembea, Iringa nako niliwahi kwenda, si ndio jamani eh? Haleluya. Lakini mimi na jambo jingine tofauti na hayo yote ambayo ninyi mnaweza mkawa mko nayo. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Ninasema hivi nikiwa nina maana hii. Kwa mtu ambaye ataelewa nini maana ya maono haya, nataka nikwambie hawezi kukosa nauli ya kuja hapa kila mwaka. Haujanisikia bado? Kwa mtu ambaye ataelewa kile ambacho Mungu amenisemesha au Mungu alinisemesha, hakuna mtu ambaye ataacha kuja Iringa kwa kisingizio cha jambo lolote. Nani ni Mchaga hapa? Ni Mchaga, nyosha mkono wako hivi bwana. Unatokea Moshi, hata kama sio Mchaga, sio ni nani, sio, lakini unatokea Kilimanjaro. Mpo wachache sana. Asanteni sana kwa kuwepo hapa. Haleluya kanisa. Unafikiri Wachaga wanasumbua sumbua kwenda Moshi? Hakuna Mchaga anayesombwa kwenda Moshi. Na kwa bahati mbaya hakuna Mchaga anakosana nauli ya kwenda Moshi. Unanisikia vizuri? Unajua kwa nini hawakosi nauli? Wameona na wanajua kinachoenda kufanyika. Sio, unaelewa ninachosema? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati mbaya tuna watu ambao wenyewe wamesombwa tu. Tuna washirika wamewasomba, wamewaleta hapa kwamba twendeni tukaonekane Chalinze, tuko wengi. Twendeni tukaonekane mahali fulani, tumekuja kwa wingi. Sema amina kanisa. Nataka niharibu hiyo akili. Nataka nivunje hiyo akili ambayo bado inafikiri kwamba hapa ni mahali pa kuja kwa kulazimishwa. Utafika wakati ambapo watu watamiminika kwenye mlima huu. Hujanisikia? Wakati unafika ambapo dunia itatafuta Iringa. Wakati unafika ambapo ndege zitakuwa ziko zimejaa kwa sababu ya watu wanakuja Iringa. Nisikilize kwa makini na unisikilize tena. Sema amina kabisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Najua utanielewa ninachokwambia, lakini kuna wakati utaona hakuna mtu, hakuna simu itapigwa ya askofu ikimtaka mtu aje Iringa, kwa sababu kuna watu wataiona nyota, wataona yale mafuta yanapotiririkia, ndipo watakapokusanyika. Biblia yangu inaniambia palipo na mzoga tai wanakusanyika. Unanisikia vizuri? Mahali ambapo pana mzoga tai wanakaa pale, wanakuja pale. Sema amina kanisa. Haya sio maono ambayo mwanadamu aliyaweka ndani ya moyo wangu. Haya ni maono ambayo Mungu aliyaweka ndani ya moyo wangu, na yana maelekezo ya kimbingu. Sema ya kimbingu. Nakipenda kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, huwa nakipenda sana. Ni kitabu ambacho nimekishika kwa kichwa na naweza kukisoma kwa kichwa. Haleluya kanisa. Kile kitabu mstari wake wa kwanza unasema hivi: hapo mwanzo palikuwako na neno. Sema palikuwako na neno.
Alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo yeye hakuna kitu kilifanyika. Turudie kusoma pamoja na mstari huu, tuseme wote: hapo mwanzo. Huku mnategea, kulikuwako na neno,